Tayari karibu yangu na Kisugu Mikodi pigana story namna ambavyo ameona mkutano, lakini kubwa zaidi ni mchezo wao, wamepoteza mchezo wa pili mtawaliwa kwenye mashindano ya CAF Champions League. Tuko naye hapa Kisugu, kwema?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida kwa nzuri.
Salama, namshukuru Mungu, afya njema.
Naona Simba kidogo mambo sio mazuri Kisugu.
Ya, ni kweli kwamba Simba sio mazuri katika Champions League. Nafikiri kila mmoja ameona kwa namna ambavyo tumeanza mechi zetu mbili, moja home, moja away. Kuna namna ambavyo zote zimepoteza. Ni jambo ambalo limeshtua sana, lakini hapo nyuma ni jambo ambalo limeshawahi kutokea, lakini tukasimama imara. Tukaona namna ambavyo tumejipanga tukaenda kufanikiwa. Lakini kikubwa tusiishi kwa historia. Kwa sababu mwaka jana au mwaka juzi ilitokea na mwaka huu inaweza ikatokea. Kimsingi lazima tuseme kwamba tumeanza vibaya kwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini sisi kama ukubwa wetu kama Simba naamini kwamba kila mmoja ameshajua makosa yake yako wapi. Upande wa mashabiki, kwa maana kwamba mashabiki wanachama tunajua nini tufanye. Upande wa management ya Simba tutakwenda kutekeleza majukumu yao, lakini kikubwa pia players wa Simba tutakwenda kutekeleza majukumu yao ili kuhakikisha kwamba Simba kama Simba inarejea kwenye mstari wake. Jana nafikiri mmeona amepitia page mbalimbali za wachezaji wa Simba, wanakiri kwa namna ambavyo matokeo yametokea, hata wao wamewaumiza, lakini mimi na imani kwamba wamekaa pamoja kama players, wamezungumza kuona namna ambavyo wanarudisha heshima na hadhi ya Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, mama anapokufa kila mtoto analia mama yangu, hakuna mtu analia mama yetu. Simba Sports Club kila mtu analia mama yangu. Kuna wengine wanalia na meneja Pantev, kuna wengine wanaenda kulia na kocha na wachezaji, kuna wengine wanaenda kulia na management. Unadhani mwarobaini ni nini? Na kila anayelia kwenye hiyo
Kwanza mwarobaini mkubwa, vilio lazima viwe na mwisho. Baada ya kulia, watu ambao mlopatwa na msiba mnakaa pamoja, mnatafakari nini kimetokea na nini tufanye ili kuona namna ambavyo tunasonga mbele zaidi. Maana yake tukiendelea kulia hatuwezi tukatengeneza kitu cha msingi mbele ya klabu yetu. Kimsingi ni kweli kwamba tumeumia, maumivu makubwa, machozi yametoka, pressure za watu zimepanda. Kwa hiyo lazima tukutane, wana Simba wote tukae tuzungumze, tusimame kwenye mstari mmoja ili kuona namna ambavyo Simba inarejea kwenye mustakabali wake.
vipi kuhusiana na mwalimu kwako unazungumzia?
Sina hofu na mwalimu. Ni mwalimu bora, ni meneja bora Pantev. Mimi nafikiri kwamba ni mtu ambaye anaweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Kikubwa kuwa na subira, kwa sababu leo unapokwenda kumzungumzia meneja Pantev, nafikiri ana mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu kwenye timu. Na kikubwa ukiangalia timu namna ambavyo inavyo operate, unaiona kabisa timu inacheza vizuri. Sometimes lazima tukubali ziko mistake ndogo ndogo tu, mistake ambazo kiufundi kitaalam sana haziendi kumgharimu mwalimu, wachezaji wenyewe, kwa sababu mwalimu yeye kikubwa ni kuweza kutengeneza mfumo kuweza kufika katika eneo la 18. Swala la kufunga maforward wanatakiwa wafanyeje? Wakalimalize hilo. Leo ukizungumzia Simba unagundua kabisa moja katika klabu ambazo zilizotengeneza nafasi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba namba 1. Lakini katika klabu ambayo umeshindwa kutumia nafasi hizo ambazo ulizotengeneza Afrika, Simba namba 1. Maana yake tunafika tufike mahara tukubaliane kwamba washambuliaji wetu lazima wabadilike, kuona namna tunapokwenda kushiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni mashindano makubwa. Pindi endapo tunapopata hizi nafasi wazitumie. Kwa hiyo mimi kwangu sina mashaka na mwalimu.
Kwa upande wa wachezaji, sasa zungumza na wachezaji.
Ya, nimeshazungumza nao mara nyingi na nitaendelea kuwazungumza kupitia Nini Jembe kwamba wao ndio watu wa mwisho kuwaletea Simba furaha. Leo mashabiki wa Simba tunaweza tukajazana katika uwanja wa Benjamin Mkapa full house watu 60,000. Mkurugenzi wa bodi Clatous Magori anaweza akafanya wajibu wake kila kitu akamaliza. Makamu mwenyekiti wa bodi au mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu anaweza akafanya majukumu yote yake akafanyaje? Akamaliza. Meneja Pantev anaweza akakaa na vijana katika uwanja wa mazoezi akafanya kile ambacho kinastahili kufanywa akafanyaje? Akamaliza. Lakini watu wote wakafanya mambo yao, mtu ambaye anatakiwa kwenda kutekeleza jukumu Simba kupata pointi 3 ni wao wachezaji. Leo kina Kisugu tunaweza tukaongea mpaka machozi ya damu akatutoka. Tunaweza tukahamasisha kwa Tanzania na Afrika nzima akatusikia. Lakini mwisho wa siku watu ambao wanaweza kutupa furaha mashabiki wa Simba ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo lazima niwaambie, kwanza niwapongeze. Moja, kwa sababu ya kuwapongeza, nimeona wamekiri wao wenyewe. Wanasema tunahitaji kuendelea kutoa jasho, damu ili kuipambania Simba Sports. Jana nimeona katika mitandao, japokuwa mimi sijapitia katika akaunti yake, Neo Maema amezungumza, ameomba msamaha na Simba, lakini amewaambia wachezaji wenzake kwamba sisi ndio tuna jukumu ya kwenda kuipambania brandi ya Simba. Kwa mimi lazima niseme wao ndio kichwa. Mwanadamu ana viungo vingi, ana mikono, ana miguu. Unaweza ukaondoa miguu, mwanadamu bado akaendelea kusurvive kuishi.
Unaweza ukakata mkono mwanadamu akaenda kusurvive akaishi. Unaweza kukata sikio mwanadamu akaendelea kufanyaje? Survive. Lakini ukikata shingo, maana yake ukikata kichwa ukakitenganisha na kiwiliwili, mwanadamu hawezi survive. Wao wachezaji wa Simba ni kichwa. Wao ndio wanabeba dhamana kubwa ya wana Simba. Wao ndio wanabeba mioyo ya wana Simba. Wao ndio wanabeba uhai wa wana Simba. Wao ndio wanabeba furaha ya wana Simba. Na wao ndio wanabeba mauzi ya wana Simba. Wakae wajitambue hilo. Leo hii katika hizi mechi mbili zilizokwisha hizi ambazo Simba amepoteza, kuna muda mwingine naweza nikasema katika lugha yawezekana pia wakawazamana mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wanadamu wanashabiki wa Simba wamepoteza uhai kwa sababu ya mechi. Ni kweli wako watu wameumwa mapresha kwa sababu ya mechi, wao ndio sababu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wajirekebishe, waende wakaipambanie klabu yetu. Mimi naamini wao ni watu muhimu, ni watu ambao wanajitambua, wana uwezo mkubwa, wakiamua kujitoa 100% Simba anaweza kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Jana wakati Simba inarejea, leo nafikiri jana alfajiri wakati Simba inarejea, mwenyekiti wa bodi Mzee Clatous Magoli amezungumza airport kwamba amefurahishwa na kilichotokea kwenye mkutano, na bila shaka wanachama ambao wamejitokeza kwenye mkutano mkuu wameridhia mapendekezo na kila kitu ambacho kimetokea pale. Ingawa clip nyingi zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, watu wanazungumza hawakufurahishwa na mkutano, wengine wanaita kikao cha harusi, kila mmoja anaondoa taharuki. Umezungumza hapa mtalia, lakini mwisho wa siku mnatakiwa mkae pamoja, mzungumze lugha moja. Lakini ni kama bado moto unaendelea kuwaka ndani ya Simba. Wengine hawataki management na wamezungumza hadharani, na kuna wakati mwenyekiti wenu wa Simba amekiri kama hamnitaki tukutane kwenye uchaguzi, lakini kwa sasa tuendelee kujenga Simba moja. Unazungumziaje tukio hili?
Kwanza niheshimu sana mawazo mwenyekiti wa bodi Clatous Magoli. Wakati mkutano unafanyika Diamond Jubilee pale, naamini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alikuwa na timu Bamako Mali. Hiki alichozungumza mimi siwezi kukipinga mtazamo wake, na siku zote mimi naheshimu mtazamo wake. Lakini niseme jambo moja tu, tunapokwenda katika watu wengi, kila mmoja na mtazamo wake na maono yake. Kikubwa mtu mwenye kujitambua, usidharau wala usipuuze maoni na mtazamo wa mtu. Binafsi na mheshimu kila mmoja mwenye mtazamo wake. Aliyezungumza mwenyekiti wa bodi na yaheshimu, wanaozungumza mashabiki kwenye mitandao na waheshimu, kila mmoja mimi naheshimu mawazo yake. Mimi niseme kama Kisugu, mmoja katika wanachama ambao wamepita katika nyakati ngumu sana Kisugu, huo ndio kweli. Hali mzuri unajua kupitia Jembe TV. Moja ya sababu yaonekana kwamba mimi ndio mtu ambaye anytime na kwenda kupambania uongozi wa klabu ya Simba.
Chawa chawa na
Kweli nipo kwa kazi hiyo, nipo kwa ajili hiyo. Lakini nimesema juzi kilichofanyika baadhi yake sikupendezewa nacho, lakini yako mengine ndani ya mkutano yalinipendeza. Moja, nilifurahia kuona namna ambavyo bajeti iliyopitishwa zaidi ya bilioni 29 makadirio.